Mambo vipi Swaumu?
Poa.
Mzima?
Mzima sijui.
Swaumu, samahani kwa kusimamisha hapa. Lakini Swaumu, wewe unajua jinsi gani mimi nakupenda. Eh? Swaumu, mimi nakupenda mwenzako. Na ndio maana nikaona leo tumie fursa hii nikuite hapa tuzungumze. Swaumu, unajua wewe ni binti ambaye umeumbika sana. Ya, iko hivyo. Nikikuona mitaani unapopita, ninakuwa najiuliza lini Mungu atanipa wewe. Kwa hiyo nakuomba Swaumu unielewe. Mwenzako nakupenda sana. Nahitaji uwe mpenzi wangu. Uwe wangu wa maisha. Yaani the way jinsi ulivyo Swaumu, enda ise mwenzako moyo wangu napata uchungu sana. Natamani niwe na wewe. Kwa hiyo nakuomba Swaumu. Nielewe mwenzako. Nakupenda.
Wanaume bwana. Yaani mkiwa na mipango yenu mnatumia maneno mazuri. Mtulainishe.
Sasa nikwambie kitu kimoja Swaumu. Unajua hapa hatupo kwenye maigizo. Na wala ile ambayo naliongea sio kwamba nimekurupuka. Wewe unatambua ni jinsi gani nilivyoanza kufuatilia toka kipindi kile. Umeona bwana? Ila sema nafasi tu waga tulikuwa tunakosa. Ila kiukweli Swaumu mimi nakupenda, nakupenda kia mama, nakupenda sana Swaumu. Na nakuahidi yani nitakufikisha sehemu ambapo hata mwenyewe unahitaji ufike.
Au uone aibu na Ramadhani hii kweli?
Sasa Swaumu, wewe unafikiria mwezi wa Ramadhani na hisia zangu mimi kwa kweli inasumbua nini? Mimi nakupenda. Siangalii Ramadhani, Shabani. Lazima nieleze hisia zangu kwako. Kwa hiyo unataka kuniambiaje? Mimi kueleza hisia zangu kwako mwezi wa Ramadhani kwamba nafanyaje yani? Hiyo haingiliani Swaumu. Nahitaji siku moja uje kuwa mke wangu. Nikuoe Swaumu, nikuweke ndani. Naomba basi uniulizie jimbo hilo mimi niwe nalo. Niweze kulitawala Swaumu. Nakupenda sana. Vipi? Unamjua yule jamaa?
Namjua ila achana naye.
Umemwangalia sana mpaka nikashtuka.
Achana naye. Alafu tufanyie basi mazingira, utupe tukanunue iftari.
Sio? Usijali. Unajua hivyo ni vitu vidogo sana. Daftari tena. Unajua Swaumu wewe binti mzuri sana. Alafu na jina zuri Swaumu. Safi kabisa. Ashika shilingi 5,000. Sogeze sogeze siku ya leo katika mambo ya iftari.
Kwa hiyo hii ndio iftari.
Swaumu, huo ni kama utangulizi tu. Hapo umeokota ATM. Yaani hapo ni wewe tu kwenda kudraw pesa.
Mimi ninajua hapa nimeongea naye mwanaume mwenye pesa zake. Asa yenyewe.
Unajua usidharau mamba kabla hujavuka mto. Swaumu, huo ni kama utangulizi tu. Yajayo yanafurahisha. Wewe kamata kwanza hiyo nikupatie.
Sema baadaye usizingue sasa, nitakupa zaidi ya hiyo Swaumu. Sio unanielewa?
Baadaye basi.
Usiwe na wasiwasi. Si mtoto huyo. Kaumbika. Bwana mwaka huu nimepata. Yaani pale mimi tu safi kabisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Binti, njoo. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Kwema?
Bila shaka wewe ni binti wa Kiislamu, si ndio?
Aswa.
Na unafahamu kwamba tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ongea ulichoniitia. Maswali kwanza, maswali mengi kaa polisi sihitaji.
Nilichokuitia ni kutaka tu kukukumbusha, kwa sababu Waislamu tumeamrishwa kukumbushana. Sasa kama tumeamrishwa kukumbushana, na ninapoona Muislamu mwenzangu labda amejisahau, lazima nimkumbushe. Tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao watu wanafanya ibada ili kufuta madhambi yao waliofanya katika mwaka mzima kutoka Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani hii. Lakini Muislamu mwenzangu wewe, naona kama mwezi mtukufu huu ndio umefungulia zaidi kuyafanya mabaya kuliko kutenda mema. Huu ni mwezi wa kuchuma, huu ni mwezi wa baraka. Lakini mwenzangu wewe huzingatii hilo. Saizi mchana mkuupe mwezi mtukufu wa Ramadhani umetoka kufanya zina ndani. Na kati zina pia imekatazwa hata katika miezi ya kawaida. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wema.
Kwema?
Unaelekea wapi sasa?
Nenda hapo mara moja.
Utachelewa?
Hapana, kwa sababu naenda msikitini tu, narudi. Vipi, kuna tatizo?
Hapana, nimekuuliza tu. Nataka kujua naelekea wapi.
Mimi naelekea msikitini tu, narudi sasa hivi.
Basi poa, baadaye.
Kijana, samahani kidogo.
Habari yako?
Salama kaka, habari?
Salama.
Naam.
Juzi nilikuona pale nyumbani kwangu. Umekuja kwa yule binti pale Swaumu. Sasa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unanielewa? Mwezi ambao haturuhusiwi kufanya mambo ya kijingajinga. Haturuhusiwi kufanya mambo machafu. Hususan mimi ndo mwenye ile nyumba pale. Na unaambiwa Muislamu unapoona jambo baya likemee. Likemee kwa mikono yako. Ukishindwa kulikemea kwa mikono yako, basi likemee kwa mdomo wako. Na ukishindwa kulikemea kwa mdomo wako, basi uchukie moyoni. Sasa mimi sio kwamba nashindwa kukemea kwa mdomo wangu, ndio nakukemea kwa mdomo wangu. Siwezi kuchukia wakati nakuona, na siwezi kuvumilia mambo machafu yanafanyika ndani ya nyumba yangu. Si umeelewa kijana? Sasa ninachotaka kukuonya ni kitu kimoja. Kuanzia leo, juzi ulipofika pale, iwe mara ya kwanza na ya mwisho kukanyaga nyumbani kwangu. La sivyo,
Hi, babu vipi? Unanitisha au? Maana umeniita nimekuja nikajua labda utakuwa na mazungumzo muhimu labda ya kipesa au kama kijana mwenzako una michongo ya maana. Kazi kukiana mikwala ni tantalila nyingi taarabu kibao vipi shehe? Wanichukuliaje yani unaniweza? Alafu kumbuka pale kwako wewe umepangisha na yule kapanga. Alafu mimi ninapokuja pale namfuata yule binti sio wewe. Wewe kinakuwasha nini yani? Au unanichukuliaje? Angalia maisha yako, haya maisha yangu mimi nimechagua. Ramadhani kitu gani? Ramadhani kwako wewe. Kila mtu na maisha yake, mimi ndo nimejichagulia iwe hivi. Babu vipi? Shika time bana. Jiheshimu na kuheshimu sana. Usinifuate fate yani. Mimi napokuja pale namjia yule binti na sio wewe. Naomba usinitafute yani. Unanichukuliaje kwani? Wewe babu vipi wewe?
usisahau nilichokuambia. Usikanyage tena nyumbani kwangu.
Bwana usinitishe. Alafu nakupa siri moja, sawa? Unamjua Alikiba? Japokuwa ni nje ya mada lakini nakupa elimu kitu kimoja. Alikiba katika mlolongo wake au tuseme zile formula zake huwaga hana mambo ya kujionyesha onyesha sana. Mali zake pamoja na watu wake au bodyguard. Sasa leo mkutana ana kwa ana na bodyguard Alikiba. Na hapa ipo. Nitakufanya kitu kibaya mimi kabla ya kunifanya wewe.
Ndugu zangu, niwape mchapo sasa. Jana ile nilivyoambia kuna sehemu naenda.
Mm.
Kuna mkaka mmoja yule anakaga hapa nyuma hapa.
Wapi?
Hapo nyuma. Wewe mjui?
Salum.
Huyo huyo Salum. Kanifata. Oh, sijui nini nini, sijui nini, kaambia mambo asiwe mengi.
Mm.
Ninachotaka mimi hapa.
Mm.
Maokoto mpo. Tumetoka mpaka geto kwake. Ndugu yangu uko.
Ehe.
Maana nimefika pale kasema kwa sababu ndo nimefuata hela nitafanyaje? Nimekaa pale oh sijui nini na nini kimeenda kimerudi. He? Mama, hayo mambo yalioendelea ndugu yangu.
Eh.
Vichekesho dada. Hamna kazi. Nikasema awe baba.
Mm.
Nimekaa mtoto wa kike najitutumua hapa najua mambo yenyewe bwalala. Kimenikuta ipo ndugu zangu. Nimezalilika.
Usinichekeshe.
Nikuchekeshe shoga yangu.
Mimi ndo nastaki kuongea jamani. Unakapata kale kaka kembamba kembamba akana mwili.
Ai, kipi?
Kanachezaga kamari hapo nyuma.
Ai, nani?
Abu.
Abu.
Ndio huyo huyo. Shoga mimi mwenyewe nilijaribu kwenda geto kwake, amna kazi hata kidogo.
Haki ya Mungu.
Ha.
Unataka kujifanya shehe.
Hata ana ushehe gani?
Tuendelee bwana na mada zetu. Ndugu zangu nyote 9 10 hapa. Si mnamjua yule Uswaji?
Swadi tunampata sule bonge bonge hivi.
Uneno wa bure lakini ndani hamna hata kitu jamani.
We, Oswadi.
Hey!
Ndio.
Alilejibaba nene inopitaga hapa.
Ndio ulijui lile jamani.
Ha. Mimi namuonaga yeye chibiwa amano le kaka mwenyewe nikimuona hapo ukienda mambo hamna kitu.
Hamna kitu shoga yangu.
Kibamia.
Mbona kibamia?
Habari zenu vijana?
Safi.
Salama kwema.
Kwema kwema. Naona mnapunga upepo.
Ah, tunapunga upepo, sinaona kama bichi hapa.
Nyinyi ni mtu na mke wake,
Bana.
Hapana.
lakini si mnafahamu kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ya, tunajua.
Sasa katika dakika mbili zilizosimama pale, nilichokiona ambacho mnakifanya hapa na mnaniambia sio wanandoa, basi bila shaka hapo swaumu zenu zitakuwa zipo kwenye mashaka, kwa sababu haiwezekani watoto wa Kiislamu waliofunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani sio wanandoa, wanakaa hadharani kama hapa mnashikana shikana kama vile mlikuwa mkifanya. Hapo inakuwa tunaharibu funga zetu, hapo inakuwa funga ikubaliki, kwa sababu hata kama wewe na huyu mna mahusiano fulani, alafu huyu anakaa kwake na wewe unakaa kwako, kitendo cha kuchukua futari tu ukaja kumpa huyu ili atengeneze futari afuturu, hiyo pia haiswihi, kwa sababu sio halali yako. Sasa vipi mnakuja mnakaa hapa mchana kweupe mnashikana shikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Kwa hapo tunaharibu funga zetu wenyewe. Huu ni muda ambao nyinyi mlibiwe muwe mbalimbali, kwa sababu sio wanandoa. Na hata kama mlikuwa mmefunga ndoa, ilikuwa vile mnavyofanya hapa hadharani sio sahihi pia. Haya, iweje sasa mnakaa kama hapa na sio wanandoa, mnashikana shikana mchana kweupe saa hizi? Kunafunga kweli hapo jamani? Tujitahidi kulinda funga zetu. Tujitahidi kufanya tujiepushe na mambo yale ambayo yanabatilisha funga, tujiweke nayo mbali. Moja wapo ni hili ambalo mlikuwa mnalifanya nyinyi hapa. Hamruhusiwi kushikana mtoto wa kiume na mtoto wa kike ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa mmefunga alafu sio wanandoa. Sijui mmenielewa vijana.
Vipi?
Ustazi.
La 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 la. Ummu taswihu, fungeni mpate afya, ila dada swaumu mabaya jifanyia, aendekeza ujana mabaya.
Sasa Swaumu, umenitoa nyumbani umesema tuendelee blali. Sasa na mambo yote yaliyojaa huko kwenye flash inakuwaje shoga yangu?
Hilo sio la ajabu. Tukifika pale tunaambia mhusika vitu vyetu tuhifadhie pembeni, atuwekee movie. Badala ya Ramadhani kiisha, atuwekee vitu vyetu, mambo yetu kama kawaida.
Na hakika tufuta.
Mimi nitaambia shogangu hivyo vitu vyetu vile atuhifadhie. Ramadhani kisha kama kawaida. Au unaonaje?
Poa.
Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana. Imani kitu muhimu, ila tuchashinda, wabatilisha swaumu kwa mambo ya kijinga. Ukhti swaumu stara imekushinda, wafanya yasona maana tena mambo ya kijinga. Sali sala umche Allah, funga bila sala.
Ustazi, mambo.
Wa alaikum salam.
Unaelekea wapi sasa?
Naelekea nyumbani.
Basi acha nikusaidie mzigo.
Hapana. Asante.
La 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 la. Ummu taswihu, fungeni mpate afya, ila dada swaumu mabaya jifanyia.
Nimesikia sana na nimesikia mengi unamzungumzia yule bwana. Kwa bwana yupi haswa? Sasa basi kama ulikuwa juu huyo bwana wako nishalala naye na nimeona hana maajabu yoyote ya hivi. Unajua hivi? Unajua maana hivi? Unajua maana yake? Habari ndio hiyo.
Hebu kwanza umemaliza? Sasa wewe ndugu yangu, umelala naye, umeamka naye, sijui kidole hivi, sijui hiki, sijui hiki. Mimi kinahusiana nini? Unajua nanifurahi.
Ukiona hivyo kauona umwili wa mapenzi.
Hey, ncheke. Kwa mwili gani huo? Hiyo bako la mwalimu.
Ndio hiyo hiyo mpenda mume wako, si bwana wako, si mnaitanaje wenyewe?
Ha, unachekesha. Pole yako, tena pole yako, tena nakupa pole. Sijui unanielewa? Mwenzio kakuchezea, kakuacha, hana hata malengo na wewe, sijui unanielewa? Eti yeye nimependea pesa zake, eti hivi.
Sasa nicheke.
Kama hivi mbona ulikuwa unamtaka?
Sasa mbona
Mbona umetembea naye? Wewe unachekesha eh?
nicheke mie. Sasa nisikilize. Kwanza mtu mwili mkubwa kabisa kama huo dada yangu. Unakupeleka wapi? Na ndio maana kuna bora kuacha kutupe kule afuate watoto kama sisi. Mtoto ukinifanya hivi naenda. Unaelewa wewe sasa? Mpaka embe wapi sijui uko kwenye mazoezi jamani kweli.
Hebu kwanza ngoja nicheke. Eti mtoto mwembamba analipa. Unalipa nini ndugu yangu wewe? Kwa uembamba. Kafimbo ya mwalimu. Unanichekesha. Eti kabisa unakuja hapo unanitambia eti kanipendea kwa uembamba. Shoga yangu pole. Kwa hiyo mifupa yako ya mbwa.
Hujaelewa, hujasikia kwamba tuembamba tuna utamu ladha yake. Mimi naona nipotezea tu muda dadangu. Si unanielewa? Na mambo kibao kufanya. Muda, mimi na mali.
Ukhti Swaumu, stara imekushinda, wafanya yasona maana tena mambo ya kijinga. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana.
We. We. Njoo. Njoo mwe, njoo.
Saumu vipi?
Sasa kwa hiyo unataka kunipa hela yangu.
Saumu, nitakupa hela yako.
Wewe naomba hela yangu, mimi sio kuniambia una hela.
Nitakupa Saumu. Naomba tunataka kuulizana tu barabarani.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unaona hata ulikuwa unanigeuza geuza tu kwa unanigeuza kama chapati.
Mama, leo nina vitambaa tu, leo sina hela.
Naomba hela yangu. Umenilala usiku kucha, umenigeuza kama chapati. Leo unakuja kuniambia una hela, mimi nakuelewa.
Nitakupa rafiki yangu. Nitakupa.
Wewe nahisi sasa.
Sasa ngoja kwanza, ngoja mama.
Naomba hela, naomba hela yangu.
Barabarani hapa tunachezea na watu rafiki yangu.
Naomba hela yangu.
Barabarani hapa.
Mimi masuala ya kuniambia una hela hata sikuelewi, naomba hela yangu. Kwa nini kuniambia siku zote una hela?
Nisikize basi hela. Sinta. So ngoja basi.
Naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Yaani hapa na vitambaa tu, na vitambaa tu hivi rafiki yangu.
Naomba hela yangu. Yaani utafikia. Na wewe hapo umefuata nini? Nakuuliza hapo umefuata nini? Hivi kwa nini unapenda kufanya kufuatilia mambo yangu wewe? Naongea na wewe. Kwa nini unapenda kufuatilia mambo yangu? Kila ninachokifanya basi upo nyuma, kila ninachokifanya basi upo nyuma. Umetumwa? Aya, kashaondoka sasa. Haya, mpata faida gani? Ameshaondoka, mpata faida gani?
La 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 la. Ummu taswihu, fungeni mpate afya, ila dada Swaumu mabaya ajifanyia, aendekeza ujana mabaya kwa dunia, anayofanya la mala watu kujifutulia. Sali sala
Sasa Firdausi, mimi nadhani swala letu la ndoa lile nimeonelea tuache kwanza Ramadhani ipite, afu baada ya hapo utaleta barua nyumbani kwenu, mtalipia mahala, afu baada ya hapo tutakuja kufunga hiyo ndoa.
Hiyo Ramadhani ndio kwanza imekuja hivi juzi. Ili swala tumeanza kuliongelea tangu nyuma. Afu unaniambia eti wewe subiri Ramadhani ipite ndio ulete barua, si ulete mahala, si ndio hiyo mahala kwanza ndio nini?
Firdausi kipenzi changu, wazee wa zamani wanasema ile tunatoa mahala, tunalipia mahala. Ina maana tunatoa pesa kulipia mahala, kuna mahala tunapalipia.
Hey! Yaani ama kweli Ukwilu hauna ustazi wala ustadhati. La. Kwa wenyewe ndio mmechaguana hapo wenyewe. Yaani mmekaa kabisa hapo wenyewe mna mpango wenyewe wa kwenda kuvunja jungu wangu. La, amuone aibu ndugu zangu na Ramadhani yote.
Hivi mpuuzi, unajua hapa tunaongelea nini?
Toka hapa. Nimekusikieni kila kitu mlichokuwa mnakiongea. Toka natoka huku nimekusikieni. Yaani hapo mchopanga hapo kwenda kuvunja jungu. La. Shehe mzima. Haya, waini. Ndugu zangu. Sikukuu hii vipi? Maana sielewi, siona hata mtu anaiongelea.
Mimi mwenyewe ninavyoona kama vile tungeenda ulongoni tu.
Hey. Aswa? Yaani wewe shoga yangu umenikuna. Napita rangi tatu pale nimekutana na nguo hizo. Hey, yani kasema hizi nguo pambe zangu tutadamshi hatari.
We.
Shoga yangu yote tisa.
Sasa mambo kisinia, mambo na mambo ya zamani.
Hapo kwenye kisinia shoga yangu. Maana kisinia sasa hivi ndo habari ya mjini. Haya mambo ya ulongoni yashapitwa na wakati.
Sana tu shoga yangu, mambo kisinia sasa hivi ndo tuna trend.
Ana kazi. Kisinia hiyo kama mli kwenu na nyinyi bwana.
Wazee bwana we.
Ah, bwana mambo kule mambo pambe dada.
Ehe. Nyamazeni kwanza. Na mambo moto. Swaumu. Wakati natoka napita kule nikamkuta yule mwenye nyumba yako.
Ikawaje?
Mkuta nakwambia na kidem chake.
Kidemu?
Kidem chake nakwambia sijui kimwarabu kile sijui kavaa ndo kajikubika mijuba nakwambia sijui aoni joto. Sasa kilichonishangaza bwana yule mijuba huyu tena mikanzu, lakini anachokuwa nakiongelea wanataka kwenda kuvunja jungu. Nikasema lo, huyu sinajifanya shehe huyu, anataka kavunje jungu.
Kutwa na visafu babu yule.
Mbona kuvunja jungu?
Hatari.
Tuachane na hizo mada, tuongelee mada nyingine, maana habari za mwenye nyumba hata zituhusu.
Mimi nimetoka huko nikampelekea udugu wangu, Swaumu wangu nije kumwambia mwenye nyumba yake, nimekuta hivi nimekuja kuambia tu mwenye nyumba yako.
Sasa kwani mimi nimefanya ubaya? Tuongeeni story nyingine, sio za mwenye nyumba sisi zinatuhusiana nini na story zetu jamani? Au mimi nimekosea?
Sasa ni hizo story jamani zina ubaya.
Nashangaa. Makubwa.
Madogo na nafuu.
Asa makubwa nini jamani? Tupigeni story nyingine, tutaanza kuwa discuss maisha ya watu hapa kwani?
Mimi nimesema nifikishe tu mwenye nyumba yako.
Sasa si story tu za kawaida jamani.
Haya kwa dunia anayofanya la mala watu kujifutulia. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana. Imani kitu muhimu, ila tuchashinda, wabatilisha swaumu kwa mambo ya kijinga. Ukhti swaumu stara imekushinda, wafanya yasona maana tena mambo ya kijinga. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana.
Unaona shehe wangu, kwa maana hiyo yale mambo mema yote ambayo tunayafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni vema tukiendelea nayo inapofika miezi ya kawaida. Tunafunga sasa hivi, tunaswali sasa hivi, tunafanya ibada za usiku sasa hivi, mambo mema mengi tunayafanya. Kwa hiyo mambo haya yasiishie ndani ya mwezi huu peke yake. Lengo la Ramadhani ni kumbadilisha mtu, kumtoa katika mambo mabaya na kumpeleka katika mambo mazuri. Na pia lengo la Ramadhani pia ukiangalia katika faida za mwili wetu, pia ukishafunga unapata afya. Kupata afya sio kwamba labda unielewe vizuri, sio kwamba unakuwa bonge unanenepa kama ulikuwa chikonda kama mimi uwe mnene, hapana. Kwa sababu unapokuwa unafunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna vitu ambavyo katika mwili havitakiwi vikae. Kama kuna mafuta mafuta ya ajabu ajabu hayatakiwi, yale yanatoka. Kuna sumu za ajabu ajabu ndani ya mwili, zile zinatoka. Hiyo ni faida nyingine ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sumu taswihu, fungeni mpate afya. Tushaelewana eh? Kwa maana hiyo mambo mazuri yote ambayo tunayafanya tuendelee nayo, tusiachie katikati. Japokuwa kuna vijana wengi sasa hivi tunafanya mambo mema mengi kabisa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, lakini cha kushangaza zaidi, siku ya Idi Mosi pombe zitanyweka. Wanaokunywa pombe wale wale ambao wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani siku zote 30. Zinaa zitafanyika. Wanaofanya zina ni wale wale watu ambao wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani siku zote 30. Kuswali wataacha. Kwa maana hiyo, hili sio lengo la Ramadhani, la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inabidi tufanye ibada mwezi mtukufu wa Ramadhani, na unapoisha yale mazuri yote uyabebe katika miezi mingine mpaka kufikia Ramadhani nyingine. Ndio lengo kubwa la mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa shehe wangu, mimi nina jambo moja nilikuwa nahitaji nipate kulifahamu.
Hivi baada ya Ramadhani kuna zile sita zina faida gani kwetu sisi Waislamu?
Tunaambiwa unapofunga siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, umezimaliza zote, ukaambatanisha na siku 6 mbele yake baada ya Ramadhani, basi utapata thawabu kana kwamba umefunga mwaka mzima. Mwaka mzima, miezi 12 itahesabika umefunga, na utapata thawabu ndani ya mwaka mzima kwamba umefunga. Japokuwa ni siku chache, lakini zina faida kubwa sana zile siku 6 za ule mfungo mosi.
Sasa sio yangu, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kesho tutakutana tena pale masjid.
Kesho tena na maana magharibi hautoswali shehe wangu.
Magharibi sio yangu nitaenda msikiti wa kwa madeni watu.
Unafuata tende.
Hamna.
Ashe, unafuata tende.
Hamna, sipati tende sio.
Kwa sababu pale magharibi pale kuna wale sijui wanafutulisha pale, utapata vichapati vya maji pale, vimaharage maharage pale, vimaji maji, vitende tende, ndio unachokifuata.
Haya kwa dunia anayofanya la mala, watu kujifutulia. Sali sala, umche Allah, umche Allah, funga bila sala haina maana.
Unajua dada, kusoma madrasa ni raha sana.
Ni la kweli mdogo wangu, tena sio kidogo. Sisi hapa tulipofikia kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sana, na mwezi huu wa Ramadhani ukisoma Qur'an, yani thawabu zake ni nyingi sana.
Ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana wengine wako mpaka sasa hivi hawajui chochote kinachoendelea katika dunia hii. Lakini kwa sisi tulipofikia, alhamdulillah.
Alafu dada, nimekumbuka kitu. Vipi kuhusu yule ustazi?
Mdogo wangu kuhusu ustazi, nilikaa nikaongea naye. Akaniambia ipite huu mwezi wa Ramadhani, mambo mengine atafanyaje? Yataendelea, ndio atapokuja kufanyaje kutoa mahari baada ya kisha Ramadhani. Kwa hiyo ndo tunamsikilizia kisha Ramadhani itakuwaje.
Lakini mimi naona hamna baya. Kama amekwambia usubiri, naomba tu usubiri kwa sababu si unajua subira huvuta heri dadangu.
Ni kweli unachokisema. Sawa, tutamsubiri subira vuta heri, Mungu akipenda hapo itakuisha Ramadhani. Tutasikia ujumbe wake anachokisema zaidi hapo ni nini.
Tuseme inshallah Mungu atamfanyia wepesi, jambo litakuwa sawa.
Amina, Mungu atamjalia.
Sali sala, umche Allah, funga bila sala haina maana.
Ndio ustazi.
Ndio, karibu kijana.
Asante. Mimi bwana ustazi nimekuja hapa kwako. Nimekuja bwana ili nipate dua. Unipige kisomo. Yaani uniogeshe dua kisomo unipige ili mambo yangu yanyoke. Yakae kwenye mstari. Naweza nikasema yakae kwenye mstatili.
Sawa sawa.
Umeona ustazi? Unipige dua mambo yangu yaende hivi, yanyoke. Hey.
Hilo limeisha kwa sababu Mwenyezi Mungu hashindwi na kitu.
Hey. Ashindwi.
Mwenyezi Mungu yeye ndio muweza wa kila jambo. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu yeye ndio muweza wa kila jambo.
Amina. Na Mwenyezi Mungu anaweza akasema nchi nzima ijae maji au dunia nzima ijae maji na inajaa maji.
Na inajaa maji. Inajaa maji. Labda nikupige dua, mahitaji yako haswa ni nini?
Si mambo yetu. Hey, mambo yetu yani dua niwe vizuri, mambo yawe sawa, yanyoke, yawe kwenye mstari.
Sasa naanza kama ifuatavyo.
Ndio.
Wewe itikia tu amin.
Amin.
Ehe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Itikia kijana amin.
Amin.
Ehe. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
E Mwenyezi Mungu, msaidie kijana huyu, mambo yake yamnyoke, anayoyataka yawe,
Amin. Amin. Na maokoto hapo, weka maokoto.
mweke mbali na watu wabaya, na maokoto hayapate vizuri, ufanye jambo lake lote analotaka liwe, muweke mbali na fitna, muweke mbali na husda, mnyoshee majambo yake, kila analotaka basi likae sawa.
Amina. Amina. Amina.
Kijana, mbona unaacha kuitikia dua?
Okay. Endelea ustazi. Continuous. Continuous. Endelea. Kuna something. Unajua nikwambie kitu kimoja? Ustazi, dua yako ni kali sana yani.
Umeamini eh?
Yani dua inajibu papo kwa papo. Tumeomba yani sekunde tu mambo yamejipya, mambo yamekubalika, mambo yamekuwa shikide.
Kwa
Yani Vitu vimejaa kwenye box. Bwana we, cheki rosti. Yesu wangu na Maria. Bwana we. Mpaka damu yangu imesimama yani.
Nini?
Damu imesimama ustazi.
Uchu tu.
Uchwe ile ni kisusio.
Kwa dua yangu unaona imetiki.
Imetiki dua ya ukweli, kwa sababu vitu ambavyo nilikuwa navitarajia mimi ndio hivyo vimetiki. Ustazi wewe hongera sana.
Kwa hiyo umeshalizika.
Nimeshalizika ustazi. Yaani wewe ni noma zaidi ya noma. Yaani unaweza kusema usiku uwe mchana unakuwa.
Sawa, twende nikusindikize.
La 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 la. Ummu taswihu, fungeni mpate afya, ila dada swaumu mabaya ajifanyia, aendekeza ujana mabaya kwa dunia anayofanya.
Samani, mambo zenu?
Poa.
Poa.
Wazima kabisa.
Wazima.
Wazima.
Ah, ise mashallah, mmependeza sana ise.
Asante na uzuri unachangia.
Eti eh?
Mm.
Safi kabisa. Sasa unajua samani, mimi nakaa hapo juu, ina maana sio mwenyeji sana huu mtaa.
Mm. Mm.
Nilikuwa nateremka bondeni, kuna mshikaji wangu nilikuwa naenda kumsalimia hapa. Ila unaitwa nani?
Wala.
Walda. Oh, wow.
Mm.
Na hapo shemu?
Sasha.
Sasha. Ah, sasa Sasha, samani kidogo, nataka niongee na Walda japo kwa usitoke, baki tu hapo naongea na Walda mawili matatu. Sawa eh?
Sawa.
Ah, okay, asante. Walda,
Mm.
aise, yani mpaka kuna kitu fulani nahisi hakiko sawa katika mwili wangu. Unajua wewe ni msichana ambaye ni mzuri sana. Nitoka natoka hivi huko na mwenzako naona mmependeza, lakini kuna vitu fulani hivi nimeelewa kutoka kwako. Yaani ni msichana ambaye umeumbika, una rangi fulani hivi, yani kama udongo wa maka fulani hivi unang'aa. Alafu nimependa jinsi alivyometisha, yani viatu, mkoba, yani mtu fulani ambao kuna kitu kipo ndani yako. Labda nisizunguke sana Walda, nimetokea kukupenda, in short nimetokea kukupenda. Kwa nilikuwa naomba unipe nafasi angalau nijiweke hapo tuangalie angalie sikukuu inaendaje.
Sawa lakini
Eh. Mbwa pesa au vipi?
mchezo pesa.
Au sio?
Mm.
Ah, ise, usiwaze, hivyo vitu vyangu haina shida. Niko vizuri katika sekta. Sio na wasiwasi kabisa. Ah, kamata shilingi 10,000 iweze kusogeza sogeza angalau kupata futari baadaye. Sasa labda tungeongozana kanisindikiza mpaka hapo chini kidogo tukapata maongezi mawili matatu afu utarudi. Dakika 2.
Leo tena labda kesho.
Ah, unafikiri hata mbali tunaishia hapo kwa chini, kuna maneno mawili matatu nataka niongee nikiwa na wewe hapo utarudi. Sio na wasiwasi.
Mm.
Bibi, bahati ya mara mbili.
Sawa kama umeruhusu.
Nenda tu, tukutana nyumbani.
Tulia, sali sala, umche Allah, funga bila sala haina maana. Sali sala, umche Allah, funga bila sala haina maana. Imani kitu muhimu, ila tuchashinda, wabatilisha swaumu kwa mambo ya kijinga. Ukhti swaumu stara imekushinda, wafanya yasona maana tena mambo ya kijinga. Sali sala.
Kwa hiyo wewe bado tunaendeleza uchafu wako, si ndio? Nimekupiga marufuku kanyaga nyumbani kwangu pale, sasa hivi hauji. Kwa hiyo umeshahamia gia nyingine yani. Kuchafua watoto wa watu. Yaani wewe mtaani hapa wewe ndio kidume yani. Unabadilisha tu kama nguo, leo huyu kesho yule. Wewe unapata faida gani ndugu yangu? Eh? Alafu huu ni mwezi wa kuchuma, mwezi wa kufuta makosa. Wewe ndio unachuma madhambi kibao. Mwezi huu ukifanya madhambi Unapata mara mbili ya ule mwezi wa kawaida. Lakini ndugu yangu ulijali ile. Unabadilisha tu wanawake kama nguo. Mchana kweupe unatembea tembea nao tuangalia sasa. Umeenda kuchukua mtoto mdogo, huyu si mtoto mdogo kabisa huyu.
She samahani. Mtoto alomzaa sio mzaa mkubwa mwenzio, sijui unanielewa. Alafu huu ni wembamba leli tu, hata treni inapita. Vipi naye unanitaka?
Mimi huyo.
Mimi naangalia maokoto. Nipo kikazi zaidi, sijui unanielewa.
Vipi shehe wangu, una lingine la kuzungumza au umemaliza? Ondoke my dear. Shamba.
Imani kitu muhimu, ila tuchashinda, wabatilisha swaumu kwa mambo ya kijinga. Ukhti swaumu stara imekushinda, wafanya yasona maana tena mambo ya kijinga. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana.
Sasha, vipi mpenzi wangu?
Poa.
Maana naona kimya tangia ile siku ile tulipokutwa pale na shehe mpaka leo. Mpaka nimekaa, nimewaza, nimekutafuta, naona nikipiga simu patikaniki. Simu zangu upokei. Ndio leo nimejaribu nimekupata.
Nakusikiliza.
Na kama nimekuita hapa nilikuwa na shida na wewe, maana siku ile shehe mazungumzo yetu aliyakatisha. Na kama shehe mazungumzo yetu aliyakatisha, Sasha kwa umefika hapa, mimi nilikuwa naomba tuondoke basi hata magetoni.
Hivi wewe Manda, upo serious kweli? Mimi nilijua maneno mazuri yale aliyokupa ustazi itakuwa amekujenga, lakini ni bure kabisa. Mimi mwenzio sasa hivi na swali na nafunga, hivyo sitaki kuharibu swala yangu wala funga yangu. Kama unanihitaji uje nyumbani kwetu utoe barua na unioe. Umevaa kanzu umependeza kabisa, lakini unaongea upumbavu.
Mimi najua hizi kama dharura tu ambazo zimetokea leo hii, lakini mipango yetu ya ndoa mama, mimi na wewe ipo pale pale. Mimi nitakuoa na mipango yetu ya ndoa ipo pale pale, hamna kitu chochote ambacho kitachovunjika. Lakini hizi zilizotokea leo ni dharura, naomba nielewe. Na ndio maana nimekuambia twende magetoni, tutayajenga zaidi mengi na yaliyo bora.
Manda, nisikize kwa makini. Siku nyingine ukiniita kwa upumbavu huu sitokuja, maana sitokusikiliza.
Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Kwema.
Kwema.
Nakuwa najisomea somea. Unajua ustazi, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Nakusikiliza.
Unajua.
Ngoja nizungumze naye kidogo. Vipi, mbona kama umekasirika hivi? Alafu umekuja ghafla. Inakuwaje?
Unaniambia nimekuja ghafla na kati hapa mimi nyumbani kwangu muda wote nakuja masaa 24. Alafu unaniambia nimekuja ghafla hivi hivi.
Hata kama
Yaani nimekaa nyumbani, roho yangu hata hainipi. Kila nikikaa naona yani sijipi moyo kabisa, ni kama bora nije. Nimetoka nyumbani nimekuja. Yaani kuna kitu kama nilikuwa nahisi. Na kweli nimekuja hapo nimekukuta wewe na yule mwanamke wako ambaye anazovaa nguo hazieleweki na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na wewe umekaa tu pale. Uniambia mimi kutoka kwetu kuja hapa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeye alokaa pale nje na mavazi kama yale.
ningetaka kufanya upuuzi kama huu nisingekaa na msahafu yangu. Mimi nilikuwa nasoma pale. Ndio amekuja tena kakaa muda huu, sio kama amekuja muda mrefu. Muda huu ndio amekaa pale akaniambia ana shida yake. Kabla hajaongea yeye ndio amefika. Kwa hiyo ndio nilikuwa namsikiliza shida yake pale. Mimi siwezi kufanya ujinga kama huo.
Hata kama huwezi kufanya upuuzi kama huo, ila kumbuka mimi nakupenda, afu mimi na malengo mbali. Umesema kisha mwezi mtukufu nataka tuoane. Afu je, mimi ninavyoviona vitu kama vile moyo mimi unaniuma, afu isitoshe mimi nakupenda. Naomba unielewe. Ila usifanye vitu kama hivyo, unajua unanikosea. Umesema mwezi mtukufu kesho nataka kunioa. Kwa hiyo mimi nikiona vitu kama vile moyo wangu unaniuma, afu mimi nakupenda. Kwa hiyo unanifanyia vitu kama vile. Naomba unielewe.
Ostazi, ukimaliza huko utaniambia mimi nakusubiria nje huko.
Imani kitu muhimu, ila tuswaumu, stara imekushinda, wafanya yasona maana.
Dada, ulikuwa wapi? Maana nilikuwa nakutafuta.
Acha tu. Nimetoka huko kwa ustazi.
Ustazi? Na mwezi wote huu wa Ramadhani dada yangu.
Nimekaa ndani huko na maana sielewi, nikaamua bora nitoke kwanza nikamwangalia ustazi, maana moyo wangu wote ulikuwa huko sawa.
Dada, vimebaki vyuma vichache tu. Ramadhani imalizike. Umeenda kufanya nini? Huoni kama huko vitatokea vishawishi? Ukaharibu funga yako bure.
Najua hayo yote. Lakini choenda kwa mchokikuta. Kwa msimu. Siwezi hata kuelezea. Mazito, kanichanganya kichwa changu.
Umekikuta nini tena huko?
Nimemkuta ustazi yuko na yule mpangaji wake. Akavaa hizo nguo alizovaa, yaani hizo nguo ukiziona alizovaa hazina hata mwelekeo.
Lakini dadangu, jua umekosea sana. Kwa sababu huu ni mwezi wa Ramadhani. Unavyoenda huko vinaweza vikatokea vishawishi. Na isitoshe, si ameshakwambia usubiri mpaka Ramadhani ishe atakuja kuleta hiyo barua na mahali aje kuoa.
Kule nimeenda tu kumuona, ila kwa hivi nilivyomuona sidhani hata kama hiyo ndoa yenyewe itakuwa.
Haya.
La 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 la.
Nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe umenishauri kila kitu lakini huwezi kunishauri mimi kuacha kubeti. Kubeti mimi ipo ndani ya damu. Kubeti kwangu mimi it is my pleasure to be here. Yaani kwa sababu mimi kubeti, yani nakaa tu. Mkeka wangu nikiwanga ukitiki mkeka, muhindi tayari kashatoa pesa, maisha yanaendelea. Wewe acha kubeti, kubeti zambi, kubeti uingii mbinguni, kubeti uingii peponi. Sasa tutaishi vipi vijana?
Hivi toka uanze kubeti sasa hivi umefikisha umri gani?
Sasa hivi mimi na miaka 24.
Kwenye betting umefanikiwa nini?
Betting yeah. Kuhusu kufanikiwa, Nduza unanichekesha Nduza. Kwanza kubeti imenipa godoro, nimenunua godoro, nimenunua kitanda, nimenunua dressing table, najiangalia pale wakati nime Maria can't believe my nose. Hivi ndifongitu nambaki kukaponyo kwenda.
Oa, sikia, oa.
Eh bwana, subiri. Cheki maini yale.
Oa, achana nayo mambo basi ndugu yangu na da.
Cheki roast ilivyotulia. Sikiliza. Eh bwana we. Yaani vitu vimetulia, vitu vimetamaradi. Haki ya Mungu. Yesu.
Oa, kio unanikata uje changu ujue.
Eh bwana, angalia uumbaji wa Mungu ule. Angalia uumbaji wa Mungu.
Bora uendelee kubeti kuliko kuwafuata wale pale. Safari ya kwanza umeuza vitu vya babako ndani, leo hii utakuja kuuza hadi nyumba ninapokuambia.
Ndio.
Wale mimi nawajua vizuri wale.
Kwa hiyo miwaya au?
Sijui sio kwamba mewaya, yani pale zile pale namba zingine, yani achana nazo kabisa yani.
Namba A yani.
Oa.
Namba A ile.
Ummu taswihu, fungeni mpate afya, ila dada swaumu mabaya
Babu wewe, mbona kimya sikuelewi? Napiga simu zako sijui umenika blacklist. Unatumika tu muda wote, napita pale maskani kwako sikuoni, najipitisha nyumbani kwako sikuoni. Vipi?
Unajua Swaumu, kitu ambacho ukijui kikulacho siku zote kinguoni mwako.
Unamaanisha nini kusema hivyo labda?
Nisizunguke sana, labda nikuelekeze kitu ambacho kipo. Unajua nilikutana na yule jamaa yako yule shehe yule, sijui ndio mwenye nyumba yako, sijui bwana yako, hata sielewi. Jamaa baada ya kukutana naye kaniita, nikajua labda ni mchongo, labda kuna mambo atakunielekeza, au labda ni mchongo wa pesa, si unajua tena vijana. Lakini nashangaa mwisho wa siku analia, yani analia mbovu, anaongelea mbovu, yani kaongea shiti kinyama mpaka nikasema yapi haya yanakujaje? Yani kandia sana, yani kisa ni wewe. Yani kanilia ile ile buyu, yani ile kanikasirikia kabisa mtoto wa kiume zake. Anaongelea shiti kuhusu wewe, asema au pale nyumbani kwangu usikanyage hivi na hivi moja mbili tatu. Mimi nikasema bwana nitalila nyingi. Afikiri nikimwangalia yule mzee kama kibabu kibabu sio kibabu nini, nafikiri ninavyomtathmini yule star. Unajua maisha ya siku hizi. Unakuta mshia hata share kama mdogo mdogo fulani, lakini unakuta ana mambo makubwa. Wamesoma sana, unaweza kuta anafuga majini. Kwa kile nikimtathmini simpatii picha, nikasema yapi haya ufupi hata kunizidi. Ngoja nitungamae. Wewe kana siku cheki, sifanyi chochote, niko busy na mambo yangu, nimeacha chochote kuhusu wewe. Issue ni yule mtu wako pale nyumbani kwako.
Sasa Dege, si ungeniuliza mimi ningekupa majibu sahihi. Kwa ndio ilopelekea sababu wewe ukanikalia mimi kimya.
Sasa mtu tayari kashanibananisha, kashanipanga kuonekana wewe sitaki nikuone pale nyumbani kwangu, umeona bana. Yule binti moja mbili tatu, mimi ni mtu mzima unajua.
Sawa basi nimekuelewa. Basi nisaidie la shilingi 1500.
Nataka pesa.
Tupate chochote kitu, tukapate chochote kitu.
Unajua kweli mtoto mleavu, ushazoea tayari. Siwazi. Hebu nikamatie begi. Shika hii 5,000.
Asante mwana.
Haya.
Asante.
Poa basi, haina shida.
Sasa basi unifikirie fikirie mwenzio.
Basi haina shida, nikipata muda nitakucheki. Na mimi uoga wangu. Na kitu gani nachokiogopa kwa yule shehe? Wewe mzigo namna ile na uachaje? Mtoto kaumbika huyu. Haki ya Mungu. Da. Aisee.
aendekeza ujana, mabaya kwa dunia anayofanya la mala watu kujifutulia.
Hamna bwana. Nitakucheki tena.
Sali sala umche Allah, funga.
Shemeji, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Da, shemeji, nimepata malalamiko yako. Yaani dada analalamika analalamika kweli kweli. Sijui kuna nini kinaendelea.
Mbona hakuna kitu?
Alikuja nyumbani kwako akakukuta wewe na huyo mpangaji wako mmekaa katika mkao hata ueleweki. Sijui shida ni nini.
Sasa ukweli ni kwamba mimi nilikuwa nimekaa barazani pale nasoma. Yule binti akaniambia, ustazi, nina shida na wewe. Nataka je nikuelezee. Nikamwambia sawa. Akaja akakaa pale. Tena siku hatukugusana hata kidogo. Mimi nimekaa mbali na yeye kakaa mbali. Sasa kabla hajaanza kunielezea ndio mdogo wako anakuja. Kwa hiyo yeye katika fikra zake akajua labda kuna jambo sijui pale linaendelea, lakini sio hivyo shemeji yangu. Siwezi kufanya hivyo. Katika mwezi kama huu siwezi kufanya hivyo vitu.
Yaani mimi mwenyewe nilitaka nishangae. Yaani kwa jinsi ambavyo ninakujua mimi, alafu na mambo ambayo amenielezea dada, ningestaajabu kwa kweli.
Basi sio kweli. Yaani sio kweli kabisa na siwezi kufanya hivyo vitu saa hizi.
Ostazi.
Asalamu alaykum.
Asalamu alaykum ostazi.
Wa alaykum salaam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ostazi noma wewe. Bwana ostazi, kwanza wewe kwanza nikupongeze, nikupe hongera zako. Ostazi unajua kuchagua. Ostazi ukipiga dua, dua zako dua kweli zinakubalika. Lakini kwa sisi unatupiga dua tunapata vya usimangara cha usimangara. Lakini wewe dua zako unapata watoto weupe, watoto wa Tanga, watoto wametulia. Hii rangi ya mtume aliyoiombea hii. Mtoto atakiwa kwenye giza mwanga unatoka. Ongera ustazi. Ongera, dua zako ni kali sana.
Kwako unabeba vitoto vya Tanga vyeupe vyeupe, sisi unatupa vyeusi. Dua zikipiga tunatoa vyeusi. Mnaendana wao. Congratulations. Si hata mkumbatiane kidogo jamani.
Ndugu yangu, huyu sio
Eh?
Huyu mimi ni shemeji yangu.
yaani ni shemeji yangu ndugu yangu.
Hapana, haiwezekani. Kwa nini usimame naye njiani?
Huyu ni shemeji yangu mimi.
Tuna mazungumzo yetu tu binafsi hapa.
Hapana, nyinyi ni wachumba.
Hapana.
Nyinyi ni wachumba nyinyi.
Sasa chumba tusimame barabarani hivi.
Ustazi, huyu mchumba wako si useme, kwani mimi nitamuiba? Unaweza ukanipiga mimi dua nikaota matiti. Sitaki. Kwanza niwapongeze. Vimo, samani ustazi na kushika kichwani. Vimo vimeendana. Yaani nikichukua hata tepu hapa, yaani nyinyi hapa mita 6, yaani sawa sawa yani. Ustazi unajua kuchagua ndugu yangu. Huyu ustazi mchumba wangu, tena ustazi akila mkuyati, akipiga na alikasusi. Ustazi unabutua mashuti. Sema nini, niwaambie kitu kimoja. Oa nini? Ustazi oa sasa. So uchezee ustazi. Umenisikia? Oa. Ndoa si inakaribia ustazi, utanialika mpunyenye? Ah, ustazi bila kwenda. Lakini mtoto mweupe wa Tanga eh? Tanga kunani hiyo? Tanga kunani pale? Mbona kila kitu pale kimekwisha? Ah, mtoto mweupe. Yesu kuna Maria. Ustazi umechagua chombo.
La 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 la.
Mtihani huu.
Sasa nadhani umenielewa.
Mimi nimekuelewa shemeji yangu na ninawaombea Mungu malengo yenu yote mlioyapanga yatimie.
Basi ndio hivyo. Mimi siwezi kubadilisha mawazo shemeji yangu. Twende. Siwezi kubadilisha mawazo kabisa. Wazo langu liko pale pale. Kwa hiyo mambo mengine fikra zake tu hizo.
Kumbe wewe mjinga. Mimi nikajua nani.
Mnafiki wewe. Yaani siku akikukuta mwenyewe humo ndani. Shauri yako na umalaya wako.
Ummu taswihu, fungeni mpate afya, ila dada SWAUMU mabaya ajifanyia, aendekeza ujana mabaya kwa dunia anayo.